It is now my pleasure to declare the 2023 Mombasa International Show officially open.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema serikali kupitia kwa ajenda ya Kenya Kwanza inapanga kuongeza kipato cha wakulima kupitia kwa uzalishaji zaidi wa mazao ya kilimo ili wanufaike maradufu. Amezungumza haya kwenye ufunguzi rasmi wa kimataifa wa maonyesho ya kilimo mwaka 2023 jijini Mombasa, akidokeza kwamba serikali itapeana mbegu za kutosha za mmea wa mnazi katika kaunti zote za pwani, huku kukiwa na mikakati ya kuongeza mazao ya mimea hapa nchini.
Will provide 20,000 coconut certified seedlings to be distributed to the coastal towns of Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River, Taita Taveta, and of course Mombasa. The expected intervention will also expand the area under edible oil crops in 15 growing counties, that is Kwale, Kilifi, Lamu, Kakamega, Bungoma, Siaya, Homa Bay, Migori, Trans Nzoia, Nakuru, Taita Taveta, Uasin Gishu, Meru, Nyeri, and Makueni.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo na mifugo hapa nchini Mithika Linturi ameyataja maonyesho hayo kama fursa kubwa ya kuonyesha ubunifu na ushirikiano ili kuhakikisha ukuaji katika sekta ya kilimo.
Mombasa International Show is therefore providing a tremendous opportunity by exhibiting a wide range of technologies and innovations, including climate smart agriculture, mechanized agriculture, agro-processing and value addition, urban farming, among others. This will go a long way in increasing production and productivity of the key agricultural value chains, two things that we endeavor to achieve in this sector. As a ministry, we will commit to enhance collaboration to ensure sustainability of WASK shows for continued exchange of agricultural knowledge and technology.
Maonyesho ya kilimo mwaka huu ni toleo la 120 tangu mwaka 1903 na yatatamatika Jumapili tarehe 10 Septemba. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kukuza kilimo kinachozingatia hali ya hewa na mpango wa biashara kwa ukuaji endelevu wa uchumi. Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Joseph Lewa.